Mheshimiwa Peter Msigwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa swali la nyongeza. Pamoja na swali la msingi ambalo liliulizwa kuhusu vivutio, mji wetu wa Iringa ni mji mkongwe ambao una historia kubwa ya mtemi wetu Mkwawa jinsi alivyopambana na Mjerumani. Ni juhudi zipi za makusudi ambazo zinafanywa na maliasili kuhakikisha kwamba mji huu wa Iringa na historia kubwa ya mtemi Mkwawa inaendelea kujulikana katika dunia nzima na Tanzania kwa ujumla?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni hatua nyingi zinafanywa kuboresha utalii katika eneo zima la kusini mwa Tanzania, lakini hususan mji wa Iringa na viunga vyake. Kwanza Mheshimiwa Spika, tumefungua makumbusho ya historia ya Iringa na utemi wake kule. Na pili, Mheshimiwa Spika, serikali inapanua uwanja wa Nduli. Kama ulivyoona kwenye bajeti, uwanja wa Nduli unapanuliwa. Na Mheshimiwa Spika, serikali imepanga kujenga barabara kutoka kwenye gate la Ruaha kuja Ruaha mjini, na shughuli hii tumeishughulikia sana na Mheshimiwa Lukuvi katika kuitekeleza pamoja na waziri wa miundombinu. Kwa hiyo kwa kweli na mwaka jana tumeanza kwa mara ya kwanza kuwa na maonyesho ya utalii kwa kusini mwa Afrika, kusini mwa Tanzania, na yalikuwa Iringa. Na mwaka huu maonyesho hayo ni makubwa zaidi. Ninawakaribisha waheshimiwa wabunge mje kushiriki katika maonyesho hayo.
Mheshimiwa Martin Msuha, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kule wilayani Mbinga yako mawe mawili makubwa ya ajabu ambayo yanafahamika kwa jina la mawe ya Mbuji. Mawe haya yanasadikika kuwa ni jiwe la kike na la kiume. Lakini pia katika mawe hayo viko viumbe hai vyenye kimo kifupi sana vinavyofanana na binadamu. Viumbe hivi huwa vinajitokeza hasa msimu wa michezo ya utamaduni. Je, ni lini serikali itafanya utafiti ili kubaini ni viumbe vya aina gani hivyo ambavyo vinaishi katika mawe hayo na hatimaye kutangaza eneo hilo kama eneo la utalii?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, viumbe sijui, nadhani Mheshimiwa Msuha ataweza kwenda kukuonyesha vitakapoonekana.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutumia fursa hii kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msuha, mbunge wa Mbinga, kama ifuatavyo. Kama nilivyojibu kwenye maswali ya nyongeza yaliyotangulia, nimesema nchi hii ni tajiri sana ya vivutio vya utalii, jambo ambalo hatujalikamilisha bado na tunaendelea kulifanya ni kuwa na orodha ya vivutio hivyo vilivyohakikiwa, kwa sababu si kila kitu ambacho mtu mmoja anaweza kukiona kwamba kinatosheleza kuwa kivutio cha utalii kinakuwa hivyo, mpaka wataalamu wanaohusika wakasema kwamba sasa hiki kinakidhi viwango vya kimataifa vya kuwa kivutio cha utalii. Na wizara ya Maliasili na Utalii tayari imeshawasiliana na halmashauri zote nchini ili kuweza kuviorodhesha vivutio hivyo vifike wizarani, tuvifanyie uchambuzi, halafu tuweze kuviweka katika makundi au grading, halafu ndio tuweze kuweka mkakati wa pamoja kwa namna gani ya kutangaza. Lakini nimesema jukumu la kutangaza lisiwe jukumu la serikali peke yake. Kama ambavyo mnafahamu na mnavyoona, dunia sasa ni kama kijiji, na kila mmoja akitumia wajibu wake wa kutumia mifumo ya mawasiliano ya kisasa, tunaweza kutangaza nchi yetu kwa namna ambayo ni ya mafanikio zaidi.
Mheshimiwa Dr. Dalaly Peter Kafumu, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika kwa kuniona. Kwa kuwa nchi yetu ina maeneo mengi ya masalia ya wafalme pamoja na majengo, kwa mfano Mtemi Shomari Mwanansali wa Igurubi, kuna majengo ya Mtemi Humbi Ziota, Wanantinginya pale Ziba. Kwa nini serikali sasa isiyatambue maeneo haya yote yenye majengo na masalia ya watemi nchini kote na kuyatangaza? Najua wenzetu kutoka Ulaya watakuja kuyaangalia. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutumia fursa hii kujibu swali la nyongeza la kutoka kwa Dr. Dalali Peter Kafumu, rafiki yangu, kama ifuatavyo. Maeneo ambayo yalikuwa makazi au hata ni makazi hata sasa ya viongozi wetu wa kimila, Watemi na Mamwenye na wengineo, kweli kweli ni maeneo ambayo licha ya kwamba ni ya kihistoria yana vivutio kwa sababu yana mambo ambayo kimsingi yana rekodi ambayo inaweza kutupa hata mafundisho kwa ajili ya siku za usoni. Kama ambavyo tunajua historia na faida zake, kwamba unaangalia tulikotoka, hapa tulipo na huko mbele tuendako, inaweza kuwa ni mchango mkubwa sana kwa upande wa maendeleo. Lakini tunaweza tukajiuliza sisi wenyewe, hivi ni kwa kiasi gani sisi wenyewe kwanza tunatembelea maeneo hayo? Ni kwa kiasi gani sisi wenyewe tunayapenda maeneo hayo na tunayatunza kabla hatujafikiria hata kuyatangaza kwa ajili ya watalii kutoka nje? Sasa wito niliotoa kabla na napenda kuurudia tena hapa, tuanze sisi wenyewe kwanza kwenye halmashauri zetu, kwanza kuthamini maeneo hayo, kuyaweka vizuri katika ubora wake, alafu baada ya pale kuwasiliana na Wizara ya Maliasili na Utalii na kuweza kuona namna gani tunaweza kuboresha kuvitangaza vivutio hivyo ndani na nje.
Swali la mwisho, Mheshimiwa Sixtus Mapunda.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kupata fursa hii ya mwisho ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa mazingira ya kusini katika maana ya Ruaha, Rufiji mpaka Kilwa yanafanana kabisa na hifadhi ya msitu wa Liparamba unaounganisha upande wa Nyasa, upande wa Mbinga mjini na upande wa Msumbiji. Ni lini hifadhi ya Liparamba itapata hadhi inayostahili ili iwe kivutio cha utalii kwa senta ya kusini, hususan tunaunganisha nchi mbili za Msumbiji na nchi ya Malawi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sixtus Mapunda kama ifuatavyo. Kwanza, ni kweli kwamba hifadhi ya Liparamba iliyoko mkoani Ruvuma ni mojawapo kati ya maeneo ya hifadhi ya wanyamapori machache sana kwa mkoa wa Ruvuma, lakini tajiri kwa wanyamapori na ambayo inastahili kabisa kuwa kwenye viwango vya kimataifa vya kuwa mojawapo ya maeneo yenye vivutio vya utalii. Lakini ni kweli pia kwamba katika siku za nyuma mkazo wa kuweka mipango na mikakati ya kuweza kuboresha utalii katika hifadhi hiyo hapo nyuma haikuwa mipango madhubuti, hakukuwa na mipango madhubuti kwa sababu hatukuwa na utaratibu wa kuweza kuboresha utalii upande wa kusini mwa nchi yetu. Lakini nimesema hapo awali kwamba katika mpango wa maendeleo wa miaka 5 tumezungumzia juu ya kudiversify au kuweka utaratibu wa kuwa na mtawanyiko wa vivutio, kwa maana ya vivutio vyenyewe, aina za vivutio, lakini pia mahali vivutio vilipo hapa nchini. Kwa hiyo chini ya mpango huo tunakwenda kuboresha utalii kusini, na hifadhi ya Liparamba ni mojawapo kati ya hifadhi ambazo zinaenda kuwekwa kipaumbele katika kipaumbele ili kuhakikisha kwamba sasa watalii hawaendi tu Arusha, Moshi, Kilimanjaro na maeneo ya kaskazini, pia waweze kwenda Mbeya, waende kwenda Songea, waweze kwenda Mtwara, waweze kwenda maeneo mengine ya kusini. Tupe nafasi tuweze kukamilisha mipango iliyopo kwa ajili ya kutekeleza sehemu ya mpango wa miaka 5 ili tuweze kuona sasa tunaboresha utalii upande wa kanda wa kusini.